Wa. Yu ĩno machine. Na yu ĩno yu yĩ vaa ngwona ĩtuĩwa vaa ĩte na effect.
Vaingwa effect ivo lakini nĩsyaĩle ũvw'ĩkwa no vala mbua yoka abruptly.
Yu ndikwona yĩna tangi.
Ĩtangie. Nĩwĩsĩ for example ĩla twovete vaa ũsĩnĩ. Na aũme no elĩ vaa mũũndanĩ maũngi. Nũndũ wa kũla kũindĩa kuongelanga, kuongela mauta, kuongela mauta. Yo ĩla yokie yavũngũka yathingitha nũndũ wa ĩla vibration yauma. Takĩtie ũkũa. Na takũa twosaa ĩtũngi ta yĩĩ ĩla talatya mauta nayo. Tĩkosa pipe ũsu, tũkosa pipe tũka connect vava kwa mauta, tĩkainda nthĩnĩ. Ukethĩa machine yĩkusĩsye direct from ĩtũnginĩ.
Na ĩtũngi mũiya va?
Tĩilĩĩla vaa ũlo vaa.
Ĩtĩ vibrate ĩtũngi valũka?
Yovawa nesa na ĩkanda, nĩwĩsĩ mĩlisi wova nayo. Twene tũsamũ tũũ nĩ twa plastic. Nĩ twa nini nylon. Wova na kĩkanda na mũkwa. Mũkwa toyo. Diesel yĩw'anaa na mĩkwa ĩno.
Ĩũtilĩka.
Nĩtilaa. Lakini wova na kĩtani ta kĩĩ, nĩlũmaa ũkethĩa ona ĩvibrate ndwĩsa ĩkata. Kwoou yendaa vandũ raised. You can either kwĩkĩa vaa kana ũkailĩĩla kamini vaa.
Kana ũkailĩĩla kamini.
Ũkethĩa kĩw'ũ, mauta makĩtĩte ũkusya.
Mauta mwovaa va? Pipe nĩyo?
Pipe nĩyo. Ũkavaa, ve kapaipu kala tũkũaa, tũkekĩa kakoka direct.
Wow.
Ũkethĩa machine ĩsu no ĩkũne 6 hours ũtongela mauta.
Nĩkakwa ndindia kwongela tũkila aiye, tũilu ũkew'a nĩkazima.
Vai thaa isu wĩthĩaa vaa nĩ kũsemba na pipe. Nĩwene pipe ũsu yu tũtũmĩte vau. Wĩthĩaa vaa nĩ kũsemba na pipe. Kũsemba na pipe. Na ve technical part yakwa va syĩndũ. Uko vandĩkĩtaa kũ improvise syĩndũ.
Ita yu ĩno no nũndũ mũvĩvĩtye mũkakũna vaa ĩkakilĩki.
Wĩkaa ũvĩvya kakiliki vaa nini, ũka vaa ndũkone pipe ũko kĩtĩte kwĩtha wili ũno sea ũu na mũsumeno.
Nĩ kana ndũka walika grip.
Nĩ kana wĩthĩe wĩna
Wĩna grip,
wĩthĩe wĩna grip.
Vaa nĩendee na ũsoma syĩndũ mbingĩ mũno, nũndũ nĩwĩsĩ nene ngwĩvundĩsya kũ irrigate na machines.
Ũyuma vaa wĩtha wĩ mwalimu.
Nasoma
You this is the Pixies orchard.
Ii nĩ inji 3.
Isu nĩ inji, isu nĩ inji 2, isu nĩ Ii nĩ inji 2.
inji 2.
Kũlya kĩvũyonĩ vau, kũlya anybody.
Yue. Kwani yu maima nĩona me manene piũ, piũ, piũ.
Maima.
Kwani mwenzi ya ima yanara?
Ima twĩnzĩo 2 by 2.
2 by 2?
Lakini ima ĩdepend ya, eka ndĩkakw'e nĩ 2 by 2, wa ũyũ ũkenze 2 by 2, na kwaku ĩthĩa soil profile yaku ĩla ya nĩ nini. Pategemea soil profile yaku yĩilye ata. You know, kuna soil profile iko na layer kidogo, eh? Na kuna ile,
soil profile yani, kwa layman, yu nenya yu.
You for example, ũyuma layer ĩno, ũyuma layer ĩno ũvike layer ĩngĩ tofauti, wĩnza feet siana ata? Unaona? Utachimba feet ngapi kufikia ile layer ingine? Kama yako kutoka ile layer kwenda hiyo ingine ni kidogo, then 2 by 2 itakuwa imetosha. Yaani, unapataga lazima ufikie the next layer. Unaelewa? Point ni ufikie the other layer. Unaelewa?
Na wethĩa yu layer
ndio, kwa sababu the other layer, unajua kwa nini unafikia the other layer? Wakati kuna jua sana, unajua leo umetembea kukiwa na mvua. Wakati kuna mvua sana, jua sana, hii layer ya juu itakuwa moto. Na ikifikia yako kamti katakauka. So wakati umechimba hiyo shimo ikaenda deep, ukapata ni kama 2 feet chini, na umefunika hapa juu ndio feet 1, joto itafika kwa hii feet 1, huko chini haitafikia. So itafanya kupooza badala ya ikauke. Itangoja the rains. That is kwa wale wakulima wanategemea.
Kwa hivyo the deeper unaenda chini ndi better kwa mti, kwa mti.
The better. The better, the deeper unaenda chini, the better. But sasa kama kwenu hakuna jua sana, 2 by 2 inatosha. Lakini the ideal size ya shimo ni 2 by 2. But pia upande na humus. Kuna the technical part ndio inakuanga very important. Lazima upande na humus, mchanga yenye si mbolea ile moto, ndio miti yako isipooze.
Na sasa naona sasa saa hii mashimo yako makubwa. What do you do afterwards?
Hii inakuwaga ni issue ya kuongeza mbolea. Unapanua shimo hivi wakati unataka kuongeza
Oh, unakuja unachimbia una?
Unapanua tu. Every season unaenda ukiexpand, unaongeza manure. Mti kama hii saa hii inabeba wheelbarrow mzima ya mbolea. But now tunaipea season mzima before tuongeze tena manure.
Season mzima hiyo ni how many months?
Inaweza enda 1 year ndio Tuongeze manure tena.
1 year. Kwa hiyo
But pia frequency ya kuongeza mbolea inategemea na unapiga maji ama wewe ni seasonal farmer. Kama wewe ni seasonal farmer unategemea mvua peke yake.
Kama unategemea mvua peke yake, mbolea unaweza weka once in 2 years. But kama wewe ni mtu wa kuongeza, wa kupiga maji, una irrigate all through, yani unatoa matunda kila siku. Kila every month. Unapata hiyo ndio mti itoe matunda kila month, inakula sana. So inakula nini? Ile mbolea. Sababu unaipigia maji, unaipigia.
Kwa hivyo sasa hii inaweza kutoa kuzaa kila wakati.
Pixie ni all season plant. Haufai.
Mimi nafikiria iko na season yake kama machungwa tu.
Kuna ile matunda tumeuza before this. Tukienda pale juu nitakuonyesha matunda hata unaweza kula. Kuna hizi na kuna ile ya season. Utapata pia ina flower because tulifanya induction. Inafaa kuwa ikitokea sasa na flowers.
Induction ni nini?
Induction ni process ya kufanya mti itoe maua wakati haifai kuwa ikitoa.
Unaiprovoke inatoa maua.
Unaiprovoke.
Unatumia nini kufanya?
Kuna hormones, kuna natural methods kama kuinyima maji, it's a natural method of induction. Ukitumia hormones hiyo ni unapiga inatoa flowers.
Hormones una spray.
Ni madawa tu.
Uwe.
So hii kitu unafaa kuwa ukitoa matunda all season. All season.
Hii ni ule mto tu tuliacha huko juu.
Hii ni ile mto tu yenye natumia kwa nursery. Singeweka nursery hapa kwa sababu ya space.
Hakuna space yani kweli.
These are different variety of citrus, inaitwa tangerine.
Hii ni tangerine. Hii Sandara, Sandara.
Sandara. Sandara ile unajua.
Na hii ni grafted ama tu hii ni natural?
Hii inakuwa grafted. Rootstock yote inakuwa lemon.
Oh.
Si unaona lemon imetokea pale chini?
Naona lemon.
That one needs to be cut down.
Hiyo ni ya kutoa.
Hiyo lazima itolewe.
Nakula chakula ya bure. We, hizi ni pigs hizi. Na zimezaa.
Hizi ni pixies.
Sasa hii ni za kuuza lini hizi? Ni za mature lini hizi naona?
Hii ni mwezi wa sasa tuko Feb. Mwezi wa 5 hapo. Mwezi wa 5 hii itakuwa imeingia sokoni.
Mwezi wa 5 hapa mtakuwa biashara.
Lakini already sisi hatutokangi soko. Tuko soko.
Mnakuanga soko throughout.
Tuko soko throughout.
Ya matunda.
Ya matunda.
Hizi bado ni tangerine eh?
Hizi ni tangerine. Unaona tangerine kama hii? Hii tangerine iko 6 years old.
Na hii inaweza kutoa kama kilo ngapi mti moja eh?
Hii season imebeba beba. Lakini the last time yenye ilikuwa imebeba hivi, lakini ilikuwa young. Ilitoa one, kuna moja kubwa iko pale mbele ilitoa 165 kgs.
Mti moja.
Mti moja. Tangerine
Ukiwa na tatu uko na 500 kgs.
Yes, tangerine ukipea attention vizuri inakupea matunda mingi sana.
Na saa hiyo kilo moja ikiwa inaenda na ngapi?
Kilo moja ya tangerine sio kama ya Pixies. Hii inakuanga 30 bob, 40 bob.
Oh.
Lakini Pixies nayo inakuwa imejitetea.
Kilo ni how much? Pixie?
Saa hii currently as we speak kilo ni 150.
150.
150 kwa shamba na wanakujia kwa shamba. Wanakujia from the farm. Sisi hatuendangi soko kuuza kama maembe ati umeona soko kwa Kalamba ya Pixies, umeona zikiuzwa anywhere? Utazipata Emali ama highway huko. Na ukienda Nairobi hakuna, utaipata Muthurwa. Hakuna siku utapata Pixie Muthurwa.
Ziko wapi?
Pixies unachukua ukiwa na order. Wewe unaweza beba mali ya 150, 150K, hiyo ni tani moja. Unaweza chukua tu kama hujui utapeleka wapi. Lazima ukuwe na order. Hizi vitu hata hazijapandwa. Sasa unaona watu kama saa hii unasikia kwa nursery hizo simu zote ni za seedling. Leo kuna watu hawajapanda bado. Hawajapanda.
Sasa hii pipe naona tu pipe moja inaenda inaenda.
Hii ndio ina supply maji juu.
Then inaenda kutoka juu ikikuja huko.
Inaenda kutoka juu tukigeuza kuja huku. Sasa hii ni tangerine. Hii line ni ya tangerine.
Hii naona tangerine.
These are tangerines.
Hii siamini kama hii ni Ukambani. Naona kama tuko Israel.
Si mlisema Ukambani hakuna maji.
Ya, wanasema Ukambani kumekauka.
Sijui kama umenotice.
Na mimi nawaambianga mahindi zao ndio ziko dry.
Yes.
By the way.
Have you noticed this kind of Hiyo si ugonjwa.
Hii ni ugonjwa?
Ni deficiency.
Inapasuka kwa nini?
Ni deficiency.
Oh.
Deficiency ya nini fulani hapo.
Hizi zimeanguka hivi ni kuzaa?
Ni kuzaa.
Ni kubeba. Na mbona moja iko hapa imebeba kitu kubwa sana hii ni nini?
Hiyo ni tangerine yenye imeiva. Hizi zote zitafika hiyo time.
Zitafika hiyo size?
Hii lazima ifike hiyo size. By the time inakuja kuiva.
Tangerine tunakuanga tudogo tu.
Itafika hapo. By the time inakuja kuiva.
Juu nao mmeitunza, imekunywa maji na imekula mbolea sasa.
Hiki kishimo kyote ni cha maji. Mvua hakuna maji na
Mnajazanga, ngoja, wakati mnaanza kuweka maji mnajazanga hapa.
Lazima tujaze, na tukijaza tunaenda one month kama hatujawekea maji. Basically kuna wale watu wa kuwekea maji.
Oh, ndio maana uliniambia kwamba ukiweka maji Once in a month.
Na Once in a month. Once in a month. Na sometimes hata tunaweza enda 6 weeks. Depending.
Juu sasa hii maji kama itajaa hapo surely.
Itajaa hapa na ikae sana.
Na yote hapo.
Unajua roots za Hiyo mti iko huku. So inakunywa mpaka huku. Unapata hata hii mti mizizi yake iko hapa.
Hii ni pixie.
Those are pixies.
Na ziko kubwa kama hii inatoshana na machungwa we. Kumbe zikitunzwa vizuri zinazaa kweli kweli.
Size ya Unajua size ya pixie ina depend na nini? Size ya pixie ina depend na manure kama unaweka dawa, kama unapiga, yani management vile unaipea, what kind of management are you giving your trees?
Na hizi mnaweka tu natural nini? Huku tuko forest kabisa huku. Sasa hapa mnapea tu natural manure.
Yes.
Hakuna fertilizer.
Ukiweka fertilizer, sometimes kuna watu wanasema kuweka fertilizer, but we have never done so.
Eh?
Maybe we'll start in future.
Naonanga Wahindi ndio, nakiangalia video za Wahindi wanawekanga kama shimo kama hii, wanaweka DAP hapa round hivi.
But sisi hatujawahi try. Unajua huko maji yetu sio reliable, ni ya mto tu tunapiga, ni seasonal. So unaweza weka fertilizer na ikatae, mvua ikatae kukuja.
Maji ikipungua ichome.
Yes.
Kama pia tuseme pia mchanga huku haijatumika mbaya sana.
Kwetu kuna kuwa na jua kali sana. Unaona?
Hiyo ni jua.
Hii ni jua. Before mvua sasa ikuje, tulikuwa tunalia mvua inyeshe ndio sunburn ipungue.
Oh, hiyo ni sunburn.
Hii ni sunburn inaletwa na kupiga dawa ikiwa na mafuta wakati kuna jua. But tuko na measures za kucontrol all these things.
Hizi zimejaa ni forest na forest.
Hii miti yote imeinama hivi kwa sababu ya matunda.
Ni matunda. Na bado kitambo ifike ile size naona si zitaanza kupasuka.
Ah, haiwezi pasuka because nimekwambia hiyo ni deficiency. Na hiyo deficiency ni inaitwa calcium.
Sio kupasuka, yani matunda. Hii miti ianza kukatika yaanguka. Hiyo branches.
Tuna stake, Tuna stake.
So ni lazima pia Msupport.
Lazima ufanye stake. Lazima usupport.
Hii naona mali hapa. Sasa kama shamba hii ina good season inaanza kupotea kama how much?
Mimi sitakwambia inaweza nipea how much, but nitakupea estimate ya mti moja. Mti moja ya pixie kama hii yenye imekomaa inaweza kupea even na 150 kgs, 200 depending. Kama saa hii niko sure.
150 times 150 hiyo ni how much?
Usifanye na 150. Ukifanya na 150 nataka ni nyongo.
Aha. Sasa tupige na 100.
150 piga na 100. Unajua kwa nini unapiga na 100?
100.
Saa hii ni off season. Na hii matunda itakuja kutoka kukiwa season. Every other farmer ako na pixies.
Tukipiga na 100 hiyo ni 15K.
15K. Multiply na miti 500.
Mahesabu hapo haingiani. Sasa ngoja.
Hii imeanza kuiva.
Hii
That's why nimekwambia
hizi sandara, kuna tu sandara tu Nairobi naonanga tukiwa tudogo hivi.
Yes, depend na mahali imelimwa. That's why nakwambia
Hii ni pixie now. Pia iko size ya machungwa hii.
Hii pixie imeiva. Inakuja kuiva kabisa. Inaiva ikuwe sasa orange kabisa in color. But sasa hii ndio inachukuliwa kwa sababu saa hii hakuna pixie. Hii ilikuwa ya off season. Unaelewa? Hii ilikuwa ya off season, hii ni ya season. Sasa hii this new shoot ndio zikuje kukomaa, zitatoa tena flowers.
ingine
Zikitoa flowers Utapata niko na matunda into different, unapata kuna hii yenye natoa, kuna hii different sizes.
the third time now.
So basically hautawahi toka sokoni. Utakaa sokoni. Hakuna siku, hakuna mwezi itapita kama hujauza hata kama ni 100,000. Utapita aje na utamanage aje shamba yako?
Imagine.
Huwezi. Hivyo ndo tuna manage huku.
Sasa hii mbolea ndio mnasema mnanunua kimaroli sasa.
Mbolea ndio the biggest challenge huku. Mbolea na maji.
Lakini nao kama imekupatia pesa, si hiyo pesa ni
Piga hesabu ya ni sawa, imenipatia by God's grace imenipea, nimefika hapo. Na ule mtu anataka kuanza.
Kwanza hapo
ule myouth sasa mwenye anategemea Nyota Fund.
Kwanza ni challenge, ni kama sasa mtu wa kuku ya layers. Niko na rafiki yangu saa hii ana layers kama 37K. Ukiangalia ile pesa anaingiza per day utatamani. Lakini nao kitambo hiyo kuku is upate the first egg.
The process of you getting
Watu wengi wanagivia hapa hapo, wanakimbia.
Yeah. So by the time ufike, unajua hakuna Yaani hii kitu ni lazima ukuwe self driven.
zinakula
Mtu asikuchoche.
Sasa umesema hizi ni za how many years?
Hii iko na 7 years. Imegrow sana kwa sababu ya maji, mbolea, dawa. Una control wadudu.
Hizo vitu zote. Hizi tangerine ndio zimenibamba bwana. Makubwa.
Tulikuwa tumepiga dawa juzi, hata imeoshooshwa na mvua. To maintain the quality.
So ikioshwa na mvua, naona dawa ndio hii. Mko na ile mmeweka ile sticker.
Naweka sticker ndio mvua isioshe kabisa. At least ikuwe imesaidia.
Na sasa venye kumenyesha si mtapiga tena?
It will take some time.
Hiyo ni branch moja imebeba hivyo.
Hii ni branch moja.
Na zote ziko even.
Lazima pia umaintain size ya pixies. Ikiwa size kubwa sana, buyers wengi they don't prefer the big size.
Nataka kala kadogo.
Medium.
Ndio tunaingia kilo twingi.
Medium ndio iko Ndio inatakikana sokoni.
Twingi kwa kilo. Ndio kaikuweza moja kuuza moja moja.
Unajua hiyo hesabu.
Mahesabu bwana, mahesabu.
Lazima wapige hiyo hesabu.
Sasa hapa imeshikana, kumbe zinashikana mpaka nafika mahali hata wewe mwenyewe una mahali pa kupitia.
Pipe hapa ndio inatusaidia ya kupiga dawa. Sababu tuko na ile mashine ya kupiga dawa.
Oh, ile ya pipe. Ndio ufikie kila mahali.
Yes.
Ni nini hiyo imelia hapa?
Hiyo ni mbuzi imekimbia.
Oh, ni mbuzi. Oh.
Sasa kama hii imeanza kuiva iva.
Hiyo nimeona. Na tena hiyo ni ile size mnasema hiyo.
Hii ndio ile medium wanataka.
Hiyo ndio size ya pesa.
Wanataka sokoni.
Sawa. Okay. Huko ni Ukambani aje?
Huku ni Ukambani.
Mimi siku moja nitaamka kwamba nikute siku moja kwangu kuko hivi.
Kama utaweka consistency.
Na mimi nikiamua kuweka kitu kwa akili.
If you'll be consistent.
Hii ni Pixie pia.
Hiyo ni Pixie. Imeaffectiwa na ugonjwa inaitwa gummosis.
Ndio maana haina majani.
Ndio maana haina majani. But pia we have treated that.
Lakini pia iko na mingi ziko safi.
Lakini sasa unaangalia health yake unapata haiko sawa. Kuna magonjwa kama scales, gummosis. Hii ni game ya wafanyikazi. Wafanyikazi ndio wanakufikisha hapa.
Ukiwa na mfanyikazi hapa.
Unanunua madawa, wamechoka kupiga na hawezi kuambia.
Hawezi kuambia.
So unakuja kupata ugonjwa imeingia na haujui. Kwa sababu huwezi zunguka.
Kwa hivyo hii kitu
Mtu kama mimi siwezi zunguka all the farms in a day.
Hii kitu ni mpaka utunze kama mtoto.
Lazima you give it tender care.
Na hiyo ni hasara kubwa sana ukiwa na mtu.
Hii ni 15K imeenda every season.
Inaonekana ilikuwa imechoma.
Hivyo bure.
15K imeenda.
But then tutai replace tu. It can either shoot from the ground to regraft ama tupande ingine new.
Oh. Juu hiyo imetoka from the stock root hapo.
Ukiona by the way ukikuja ku notice gummosis. Gummosis inaitangwa ndana. It oozes from the stem.
Oh.
By the time inakuja kuooze huku inakuanga imeaffect mizizi hata huko chini.
Hiyo ndana hiyo.
So you control it with copper based fungicides. Yeah. Hata hii, this is greening. This is greening. The deficiency pia kuna foliars are responsible for that.
Ni deficiency.
Haya, hii ni zile flowers nilikuwa nakwambia.
Tumeanza kuja.
Umenotice kuna matunda imeiva? Kuna hii ya green
Kuna hiyo ina come na flowers.
na kuna hizi flowers Na kuna zenye tumeuza.
So hizo zote ni pesa zinakuja.
Utatoka aje soko?
Staggering, staggering. Huku huwezi kaa njaa.
That's how you manage it.
Huku huwezi kaa njaa.
Yeah.
Alafu hii mchanga yenu naona iko na tumawe tumawe hivi. Hiyo michanga iko na tumawe inafanyanga miti ina shoot very fast.
Yes. Mchanga ya mawe ni mzuri.
Hii ni Pixie ama ni machungwa hii?
Gani?
Eh.
Hii ni Washington Navel. The only Washington Navel tuko.
Washington Navel ni ile chungwa ya kawaida sasa.
Ile machungwa ya kawaida lakini seedless.
Ile tunakulanga. Seedless, eh?
The only Washington Navel tuko nayo kwa shamba ndio hii. And this is where we get our scions from.
Oh.
Unajua unaangalia ile mti imekomaa vizuri. Kama sasa scions zangu nakatanga from here. Unaona vile imezaa, imebeba. Lazima uangalie hiyo mti.
Health ya hiyo mti.
Health yake na inazaa namna gani.
Ndio utoe mbegu
Ndio utoe scions hapo. Usije ukasambaza kitu haizai kwa your friends ama kwa your clients. You consider all that.
Na sasa tuseme kama hii sasa scion unakata kiasi gani? Hebu tuonyeshe kwa Huh?
Scion si ni haka kajicho tu. Unakata haka kajicho, haka tu.
Haka kajicho.
Nikikatia hiki kibranch hapa nitagraft miti kama 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 hivyo.
Oh. Unaenda kuchukua kajicho kamoja kamoja kamoja.
Kajicho kamoja unafunga. When we go back into the nursery I'll show you.
Wow.
Unaona?
Nimeona. Nimeona. Hii ni mali, hii ni wealth.
Si unasikiangaje wewe ukiamka huku unaangalia miti yako, unaona pesa ndio hii na you are counting months, unajua kwamba next month tarehe kama hii nitakuwa tajiri?
Thing is, Thing is, just like any other person, you wake up stressed
Kwa nini?
Every day. In fact, stress inaongezeka kila siku kwa sababu niko na ile zeal ya kufanya more than I did yesterday.
Oh.
My motivation ni nataka ku outdo my yesterday.
You want to conquer yourself.
Yes. I'm not competing with anybody.
You are competing
I'm just competing with my yesterday.
With yourself. Aye.
I'm like niko zile za like kama saa hii we are putting all money in one basket. Yeah. In future maybe God willing, Mungu akitupea neema yake, sababu tunajua atatupa. Tunaamini kwamba tutakuja kupata orchard kama ya shamba kama ya 100 acres, then we subdivide into 10 10 10 acres, tufanye at least a demo farm ya 10 acres avocado, 10 acres pixies, 10 acres Washington Navel, tangerine 10 acres, Miniola, blah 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 blah, plus 1 acre or 2 acres ya nursery. Yeah, because sisi we want to go the fruit way, fruit way, fruit way kabisa kila mahali.
Hebu tuende kwa nursery, nasikia maroli yameingia, Tukaone pesa.
Kuna lori.
Nataka kwenda kuwitness pesa zikiingia.
Hao wanakujia miti 1,000 tu.
Kwa hivyo hiyo sio kitu. Miti 1,000 times 50.
Ah, 50 ni ya lemons, eh. Hao wanakujia grafted.
Wanakujia grafted.
Wanakujia grafted.
Hiyo ni 200. So hiyo ni 200K tu.
Hiyo ni 200K.
Just like that. Just one evening. One cool evening.
Tuombe Mungu.
Na hivyo tu.
Iko namna hiyo.
Watu wakuja wanunue seedlings. Watu waanze hii right now. Tuseme unawezaje ku advise watu wamekwama, Wakamba wako na mashamba, wako hapa Nairobi, wanaenjoy tu kwa mshahara wakingojea pension.
Diversify.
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 Anza mapema.
That money yenye unaweka kwa chama, weka kwa shamba.
Weka kwa shamba.
Weka kwa shamba.
Na kuna wale wengine kila siku jioni wako kwa high table, huko kwa ile ice stool, sina taabu. Mzinga.
Pesa ya mzinga ikuwepo kando na ya shamba.
Kweli.
Piga mzinga zako. Vile una make sure before uende kwa mzinga, familia yako iko sawa.
Lakini ama agawe.
Gawa.
Mzinga anakunywanga nusu, kunywa nusu, hiyo nusu ingine weka kwa shamba.
No. Unajua these people, mtu kama ako na starehe zake usimharibie. Afanye vile anataka, lakini make sure ile shamba ya mzazi ama shamba yenye umegawiwa nyumbani umeutilize vizuri. Utilize that farm well.
Kwa wale watu hawana maji, tuseme hii Makueni yetu, kwa wale watu hawana maji, una advise aje na mtu anataka kulima?
Tank ni moja, inaweza kurun throughout the season. Ukiweka 500, 5000 liters na ni ndimu umeweka ama pixies umeweka, si you will water for 3 months na ni 200, for example, 1 acre, 200 plants. In a week, wekea hiyo mti mtungi moja, 20 times 200, how many liters?
Ama wanunue punda.
Ah, ama punda. Me, I used to do so, by the way, when I was in campus. Nilikuwa nakuja nyumbani.
Na uunde cart kama uko na uwezo, unda cart.
By the way, wacha nikuambie Mutisia.
Andika kijana pale, Asubuhi ni kuamka kwenda kuchota maji.
Let me tell you, when I was in campus, nilikuwa nakuja nyumbani every Thursday. Thursday, Friday niko nyumbani. Nachota maji 19 jerrycans kwa mti moja.
One trip.
Naweka mtungi moja. So in a day ningeenda trip kama nane. 19 by 8. Naelewa?
150.
150, around 152 hapo. So the following day namalizia na ile yetu. Punda nne zilikuwa, punda tatu zilikuwa za kuhire. Punda moja ndio ilikuwa yetu na ilikufa.
Eventually.
I think ni hiyo job niliifanyisha. So I used to kubeba hiyo maji. I used to kubeba hiyo maji for Friday. Nikikuja Thursday napumzika, Friday napiga hiyo maji, nabeba hiyo maji. Then Saturday namalizia, Sunday niko njiani nikirudi shule. Na nilimanage.
Yaani, ulitoa wapi hiyo akili ukaamua kuinvest while young ukiwa shule, wakati watu hata wajuangi wao what future holds for them? Saa hiyo you are investing.
Unajua, passion beats everything. Passion beats papers. Passion beats even talent.
Imagine kama hukupanda miti saa hiyo ungekuwa unangoja, saa hiyo ungekuwa una hop from one school to ukitafuta kibarua.
Unalipwa 7K.
Sahii niko na mtoto mmoja anaitwa Alvin na mama yake. Niko sure tungekuwa tunalipa deni end month. Sokoni pale pesa inaisha yote.
Na your mom ile kibarua uliniambia alikuwa anafanya.
Mathe sahii angekuwa amechapa mbaya.
Saa hii anafanya nini saa hii?
Unajua kuna time moja singeonanisha kwetu. Kuna siku nilikuwa na date kasichana fulani. So kakiniuliza kwenu ni wapi? Na ni ka area tu lakini hakajui juu kananionaga mimi ni mtu nimeng'ara nini nimetokea. Tumefanya kibarua over season zenye shule zimefungwa kama saa hii tuko midterm. So nilikuwa natokea sokoni. Kwenu ni wapi by the way? Nakaambia kwetu ni pale. So sitaki kukaonyesha ni pale.
Huko unaenda kuomba.
Uzuri naye Mungu ni nani?
Sikia keja kwa ule well up cousin.
Hakuna, nafanya hizi vitu chini ya maji. So nilikuwa naambia ni aje, kwetu ni pale. Sitaki kumwambia kwetu ni pale. Nilikuwa namuonyesha na vidole zote. Juu nikipoint hivi, kuna siku alikuja kwetu mazishi ya uncle yangu.
Hivi
Nikamwambia kwetu ni hapo. Mzee aliniuliza, "Uko sure hapa ndio kwenu?" Nikamwambia eh. Akaniambia hapa hata hakuna mwembe. I think I was in form 2. Je, hii mambo ya nini ukiwa mixed school unaanza mapema. Akaniambia hata hakuna maembe, mtoto anaweza jishikilia akianguka na vile land imeslope. Si umeona kutoka huko chini kuja huku vile inakaa.
Hivi.
Ni slopey. So nikamwambia mazee, hapa ndio kwetu, hata ndio ujue ni kwetu, wacha niende nibadilishe nguo. Nikaingia nikachange. Kanyumba ni ya nyasi. Sorry for another day. But we thank God. Here we are. Tunashukuru Mungu alitupea challenge. Sasa tuko hapa. So mimi niliamka mapema nikiguess, nikidhani passion na shida. Shida ilikuwa inanisukuma sana.
Twende kwa hiyo nursery ingine.
Maze mi sipendi shida. Anything yenye unaweza fanya utoke block ama utoke kwa shida, ifanye sahi.
Kuna rafiki yangu anaitwa Engineer Carlos. Ananiambianga his greatest fear ni kuamka siku moja akute ako broke.
Bas. Imagine hauna thao. Una imagine sahi hauna thao. Like hauna anything kwa yani shida. Na that's why hata wa leo mi nikiamka, mi I sleep late around kitu saa 6, saa 7. Na naamkanga kitu saa 1 hapo, saa 1, saa 2 asubuhi. Nikiamka sasa, kama nikiamka sirudingi kwa nyumba. Na nakuanga job throughout. Niko na farms mingi za kumanage around here. Naenda kwa shamba ya friend of mine, naenda kwa ingine, naenda kwa ingine, naenda yangu.
So na you are able, tuseme kuna watu wanaona hii video na wanataka kumanagiwa your nini, their farm.
So naenda kwa nursery, naenda kwa nursery, naenda kwa shamba yangu.
Still you are open to that?
I'm open to that. I do so.
Una manage as far as wapi hii Kenya?
Even beyond boundaries. Niko na shamba iko Rufu, Dar es Salaam huko Tanzania. Niko na shamba iko Dolo, Somalia.
Huko sasa unaendanga lini huko?
One quarterly.
Dolo Somalia.
Dolo Somalia hapo niko na shamba ya rafiki yangu anaitwa Hadan. Naendanga huko once once.
Ulikutana wapi huyo?
Tulikutana Nairobi, alipewa referral tukapatana Nairobi na friend of mine anaitwa Kiplagat. Ndio alipeana link huko.
Na umeenda huko?
I've been there.
Haukuogopa Al-Shabaab?
Al-Shabaab ni watu kama sisi. By the way, nimekuambia anything you can do ukiogopa shida, do it. But I was assured of the security. Niliingia huko kama sina uoga.
Nasikianga unaendanga huko unakuta wameweka roadblock kama askari.
Roadblock huko nakwambia huko ni roadblock za huko. Yaani huko Al-Shabaab ni serikali kivyao. Unaingia huko unapata kauzi kamewekwa kwa barabara. Alafu wao unajua wanapenda kuombaomba. Saa 6 ikifika ni kuomba. Sijui saa ingine saa 10 wanaomba. So alikuwa ananiacha kwa gari ananiuliza, "Bro, mbona huombi?" Naambia nitaomba tu. Juu mimi sijui hizo maombi zao.
Ikifika wanaenda kuomba.
Wanaenda kuomba.
Wanaacha gari barabarani waingie omba.
Wanakimbia kwenda kuomba. So walikuwa naona wakiacha gari kwa barabara wanaingia msituni, kumbe wanaenda kuongea na hao majamaa, wanarudi kuendelea na safari. Ndio maana nikauliza mbona mnaachanga gari mnaenda msituni ama ni maombi? Ananiambia hapana, huwezi vuka hii roadblock kama hujaongelesha hao majamaa.
Na si roadblock, ni kamba.
Ni kamba, ni kamba kitu kama hii hata naweza pita na nduthi na nikimbie.
Haina mtu.
Wakaniambia ukijaribu kuvuka hata huwezi enda 200 meters.
Watakulipua.
Utalipuliwa bana. Utalipuliwa.
Uwe. Hebu tuende. Nataka tuone hiyo nursery ingine.
Nursery ingine Iko the other day, iko the other side.
Kabla kuja kwa usiku. Huko huko wamekujia seedlings.
Huko wamekujia seedlings.
Tuende tukamalizie huko.
Sawa.
Wow. This is wonderful. Hiyo mashimo ndio imenibamba mimi. Hizi ni mali yote na zimebeba. Hata kwa yaso hii nilikuta zimebeba hivi.
Hii kamti inazaa sana.
Wah, na hii ni?
Hii ni lemon. Hii tumeacha izae tupatange ndimu hapo za kuweka kwa nursery.
Oh, za kupata seeds.
Eh.
Wow. Na hizo miti zote very healthy, even hizi ziko na fresh mbolea hiyo.
Hii mbolea.
Sasa hii huwezi choma juu wako wakubwa.
Hii miti ni kubwa, haiwezi chomwa na nini.